Ng'ombe. Unasikia?
Wanaabudu sanamu la ng'ombe.
Okay. Ukimwona anakuja hivyo kuja kuomba urafiki, eh?
When you see him come to you and ask for the friendship,
Unasikia, utamwambia hivi, inabidi
you can tell him,
I have a friend that's Muslim.
kwanza uamini neno la Mungu.
you tell him that you must believe the word of God first.
Si ndio hivyo eh?
No, I ain't doing that.
Inabidi kwanza amini neno la Mungu ndo unaweza fanya naye urafiki.
Yes, to believe the word of God, then you should be a friend.
Si ndio badada? Tuko tunaona vizuri eh?
Mm.
Ukiona anakataa kuamini neno la Mungu, acha urafiki naye.
If you say no, don't be friend.
Unasikia?
Mm.
Unaacha urafiki naye kabisa.
Just stop your friendship.
Hapo tuko tunaelewana vizuri badada hivi.
I think we understand.
Si ndio hivyo ndugu? Hizo zote somo tumeshajifunza hivyo.
Ndio. Uh-huh.
Inabidi tuwe tunarudia rudia, mnasikia?
So we have to remind the subject, we don't have to forget.
Msikuwe mnasahau. Tuko tunaona hivyo ndugu eh?
Yeah.
Hapa Brother Wilson ameshafundisha sijeza mingi sana. Unaona?
Mm.
Inabidi tuwe tunakumbuka, mnasikia?
Yes, sir.
Sio kuwa na sahau sahau.
Mm.
Tuwe tunakumbuka.
We have to remember.
Sawa, tutaingilia somo letu hapa sasa.
So we're going to go to our subject.
Kwenye hii somo letu hapa la kwa nini ndugu za Yusufu walimchukia.
What are you talking?
Unaona?
Nakasikiza.
Mnasikia badada? Tuliendaga kuona sababu ya Yusufu
We went to see the reason for Joseph.
kuchukiwa na ndugu zake. Unaona? Wiki iliyopita tukaenda kuona kuhusu Ibrahimu.
Last week we saw that Abraham.
Okay, swali inakuja tena. Tunaenda tunafundisha, tunauliza maswali. Ibrahimu yeye alikuwa nani kwanza?
What was Abraham?
Election.
Ndugu, wewe haukuwepo hapa wiki iliyopita. Sasa hizo jibu kuna zitoa wapi?
Election.
Eh?
Election.
Hakuna tuishi
Msikuwe mnasema okay, sawa sawa. Nasikia badada. Msiwe mnasema majibu kabla sijawaambia. Mnasikia?
Now come on, Najua.
What is Abraham?
Hapa ndugu, turudie
It's right there.
Geuze ubao hivi mwalimu.
kwanza kidogo kwanza ili waone, baadaye tutageuza tena ubao sana kuuliza maswali. Mnasikia? Wandugu wenyewe mlichelewa, inabidi mprofite hapo.
Acha kucheza na vitu.
Mnasikia? Haleluya!
Amen.
Tunaenda kuona Ibrahimu yeye alikuwa ni uteuzi.
We found out Abraham was election.
Si ndio hivyo? Msisahau.
Mm.
Hapa tuko na mazawadi hapa. Okay, mkae kimya sasa. Hapa tutaongeza vingine hapa.
Mm.
Nasikia Ibrahimu alikuwa ni uteuzi.
Abraham was election.
Isaka kuhesabiwa haki.
Isaac was justification.
Dada Isaka, atuseme sio wote kwanza. Isaka kuhesabiwa haki. Israeli
Israel.
neema. Yusufu ukamilifu.
Yusufu.
Ukamilifu.
Okay, sasa hapa tutaenda kuongeza vingine hapa.
Yusufu ukamilifu. Yusufu.
Okay, tutasoma Mwanzo 49:1.
So Genesis chapter 49, verse 1.
Okay. Tusikilizane vizuri eh? Hapa inasema hivi. Ndugu, utakuwa unasoma Kiingereza na wewe huko tutakuwa tunaenda taratibu.
Mm.
Perfect.
Msikilize vizuri. Hapa tumeshashika hivi eh?
Yes, sir.
Tutaongeza vingine viwili hapa chini hapa.
Mm.
Mkishindwa sitawapatia zawadi. Hapa inasema hivi, Yakobo akawaita wanawe.
And Jacob called unto his sons.
Hawa hapa hivi si ndio watoto wa Yakobo hawa hivi.
Mm.
Si ndio hapa hivi eh? Tutaongeza wengine hapa chini. Unasikia? Yakobo aliwaita watoto wake.
Mm.
Unasikia? Akasema kusanyikeni
Say, gather yourselves together,
ili niwaambie.
that I may tell you.
Msikilize vizuri.
Mm.
Yakobo aliwaita watoto wake akawaambia mkusanyike ili niwaambie.
Jacob called his sons, gather yourself together.
Mnasikia? Inabidi tuwe tunaenda taratibu. Sasa hapa Yakobo alikuwa anapenda kuambia watoto wake kitu gani kwanza?
Mm. What Joseph want to, Jacob want to tell his son?
Haleluya!
Amen.
Si ndio hivyo ndugu eh?
Mm.
Kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Mm.
Gather yourself that I can tell you what will happen in the last days.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Gather yourselves together and hear, ye sons of Jacob.
Mnasikia? Tunaenda kuona hapa Yakobo alikuwa anaambia watoto wake mkusanyike, kusanyikeni ili niwaambie kitu gani ambacho kitaenda kuwapata siku za mwisho.
We are going to see Jacob was telling sons to gather that I can tell you what we get you in the last days.
Mnaona? Na sisi Mungu anatuambia mkusanyikeni.
God
Hey.
Si ndio hivyo?
tells us to gather.
Mungu na sisi anatuambia nini hivi?
What God is telling us.
Amen.
Hapa tutaenda kuona Yakobo alikuwa anaambia watoto wake mkusanyikeni ili niwaambie kitakachowapata siku za mwisho.
Praise God.
So we found out Jacob was telling his sons what will be happening in the last days.
Yes, Lord.
Si ndio hivyo?
Amen.
Na sisi Mungu anatuambia kusanyikeni.
Also, God is telling us to gather.
Sisi kama tunakuja hapa ni kwa sababu ya Mungu anatuambia.
If we are coming here because God told us, God is calling us to come here.
Si ndio hivyo? Mungu anatuita tuje hapa. Unasikia? Hatukuji tu hapa kuja kuongea ongea.
We are not coming here just only talking.
Tunakuja hapa kwa sababu Mungu anatuambia kusanyikeni.
We are coming here because God told us to gather.
Unaona? Na sisi inabidi tuwe tunakusanyika kama iliyo desturi ya watu wengine,
And we must be gathering as we use other people,
kama ilivyo desturi ya Wakristo wengine.
as he used for other Christians.
Si ndio hivyo? Na ukiona dada kwanza, dada, ndugu.
And when you see sister, right?
Okay, tuanze na upande wa wadada.
So let's talk about sister side.
Mungu anatuambia tukusanyikeni, tuwe tunaenda kanisani.
God told us we have to go to church.
Sasa nyinyi mkifika siku ya ibada mnakuwa mnakimbia.
So when you get on day of service, you run away.
Mnasikia? Mama au papa akiwa anawaamsha mwende kanisani mnakuwa mnakatakata.
Dad or mom asks you to go to church, you don't want it.
Hivi wangapi wenye wanawaga wanakataa kuja kanisani papa akiwa anawaamsha?
How many refuse to go to church when they wake them up?
Wangapi wenye hawapendaki kuwa nakuja kanisani?
How many refuse to go to church?
Tell the truth. Tell the truth.
Wangapi wenye wanawaga nakataa?
Tell the truth.
Mseme ukweli ndugu hapa. Mungu akubariki. Mnasikia?
Ndio.
Mungu awabariki.
Na hiyo ni pepo ikome kwa jina la Yesu.
Unasikia dada? Mungu akubariki. Ule mwenye iko naweka mambo yake wazi ule atapata kusamehewa na Mungu.
Ndio.
Unasikia? Ukiwa na ficha ficha mambo yako, unasikia?
If you make your things clear, open up.
I'm just tired. That's it.
If you make your things
I be sleepy, but
Weka mambo yako
clear, God will help you.
I want to go to church.
wazi dada, unasikia?
I'm just sleepy.
Hiyo ni pepo, mnasikia? Hiyo ni pepo hiyo, mnasikia?
That's his devil. That's his devil.
Ndio maana hapa ndio niliwaambia hivi, inabidi tuwe tunaomba, tuwe tunafukuza mapepo, mnasikia?
That's evil. Stop talking.
Ah.
So, amen.
Si ndio hivyo? Tuwe tunaomba, tuwe tunafukuza mapepo.
We have to pray and cast out the demon.
Ikiwa tuombe, tutakuwa tunashindwa kufukuza mapepo.
If you don't pray, we won't be able to
Haleluya!
Um.
Jina la Bwana libarikiwe.
cast out the demon. Amen.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Nikasema eti mkifika nyumbani mwe mnawaambia papa au mama wafundishe namna ya kuomba.
When you get home, tell mom or dad, train you how to pray.
Mnasikia?
Ndio.
Mwe mnaulizia papa au mama atakuwa anawaambia. Mnasikia? Yakobo akawaambia watoto wake, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo.
Jacob,
Msikilizeni Israeli baba yenu.
and he came into your Israel, your father.
Ruben.
Reuben.
Hapa tunaongeza hapa.
So we added,
Ruben? Ruben?
yeah, Reuben.
I still have.
Ruben
Iko ya
mzaliwa wangu wa kwanza.
Uko nasema sana, mbona usikie?
Reuben was the firstborn, right?
Kifungua mimba.
Kifungua mimba.
Tunaona hapo Hapa tuliongeza Ruben, yeye alikuwa ni kifungua mimba, mzaliwa wa kwanza wa Yakobo.
It's Abraham. Kifungua mimba.
The firstborn of Jacob.
Oh.
Nasikia? Kifungua mimba yani ni ule mtoto wa kwanza ule. Jina la Bwana libarikiwe. Ruben yeye alikuwa ni kifungua mimba, mtoto wa kwanza.
Reuben was the firstborn.
Eti umzaliwa wangu wa kwanza,
You are my firstborn, my strength,
nguvu zangu, Na malimbuko ya uwezo wangu.
And my excellency of
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
And the excellence of power.
Nasikia huyu Rubeni huyu ndo mwenye alikuwa mkubwa kuzidi wengine watoto wote.
Reuben was the great With the elder more than other children.
Mnasikia? Haleluya.
Amen.
Ruben yeye ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza au tena kifungua mimba.
He was the firstborn. The firstborn.
Ruben, tuko tunaona vizuri eh?
Ndio.
Eh. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
Unstable as water, thou shalt know excellence.
Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
Because thou went up to thy father's bed,
ukakitia unajisi,
then defiled thou it.
alikipandia kitanda changu.
He went up to my couch.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko tunaona hivi wadada. Ruben yeye alikuwa mtoto wa ngapi katika watoto wa Yakobo?
Oh.
Ndugu hapo.
Alikuwa wa kwanza.
Aha. Ruben yeye alikuwa mtoto wa kwanza, kifungua mimba.
Yeah.
So Reuben was the firstborn.
Unasikia? Ruben yeye alikuwa mtoto wa kwanza.
Kifungua mimba.
Aha. Kifungua mimba, mtoto wa kwanza. Au hicho ni Kiswahili kigumu wa dada, kifungua mimba.
Translator.
Eh? Ah, the first born. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Eh.
Doro alikuwa
Hapa tunaenda kuona mtoto wa mwisho.
Hakuna neno nyingi Hakuna
Mtoto wa mwisho alikuwa nani?
Doro alikuwa
Who was the last born?
Mtoto wa mwisho alikuwa Benjamin.
Benjamin.
The last born was Benjamin, right?
Si ndio hivyo eh?
Yeah.
Benjamin hapa tunaongeza hapa.
So we're gonna add Benjamin, the last born.
Yeah.
Isn't he technically a twin?
Muko nasema hawa watu wewe kuya.
Batoe pale.
Kuya.
Batoe pale.
Ya, kuya, kuya.
Don't talk, don't talk.
Kuya. Kuya wapi kuya. Wewe undi kale pale.
Oh.
Undi kale pale wapi? Kuya, kuya.
What? Eating your cheese. Eating your cheese,
Usikuwe mkosa adabu.
Mm-hmm. Sit back over there.
Ikala. Usikie neno dada, eh?
Nasikia haleluya.
Okay. Amen.
Mtoto wa mwisho alikuwa Benjamin.
The last born was Benjamin, right?
Benjamin.
Aha. Mtoto wa kwanza tulienda kuona alikuwa Ruben hapa,
Reuben.
So the firstborn
kifungua mimba.
Kifungua mimba.
was Reuben,
Aha. Benjamin yeye kitinda mimba.
Kitinda.
and the last born,
Kitinda.
Haleluya.
amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tunaelewana?
Amen. Ndio kitinda mimba.
Mnasikia kitinda mimba?
Yeah.
Kitinda mimba.
Brother Tony. Mtoto wa mwisho. Mnasikia?
The last born.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mbona mnaenda nje nyewe wote?
Okay. Hapa zimekamilika hapo hivyo. Mnasikia?
Yeah.
Tutaenda kurudia hapa Ibrahimu.
Ibrahimu.
So turudie hivi, tunauliza maswali hivi. Maswali itatoka hapa. Mnasikia?
Listen to the questions.
Mnasikia maswali itatoka hapa baadaye. Okay, tuanze kusoma. Ibrahimu, uteuzi.
Ibrahimu. Uteuzi.
Isaka, kuhesabiwa haki.
Isaka. Kuhesabiwa haki.
Kuhesabiwa haki.
Israel, neema.
Israel. Neema.
Yusufu, ukamilifu.
Yusufu. Ukamilifu.
Ruben, kifungua mimba,
Ruben. Kifungua mimba.
mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Ndio huyu Ruben huyu hapa.
Ndio
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Benjamin, kitinda mimba,
Benjamin. Kitinda mimba.
mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Okay, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wenyewe wako tayari kwa maswali? Mbele za Mungu nini?
Kinywa.
Okay, tukae kimya sasa, tusikilize. Maswali naanza.
Hii tableau hii ya watu.
No.
Hapa mlikuwa mnafanya
Yazreel,
Oh yeah, no.
fanya mzaha.
Israel.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko na mazawadi hapa.
Yay!
Yeah, tutamaliza ibada letu hapa kwa maswali. Okay.
I just forgot. Ibrahim.
Ibrahimu alikuwa nani? Msiseme majibu, mnasikia?
Betri inakuwa ndogo, viti ni vidogo.
Mkae kimya, mnasikia? Mkae kimya, msiseme majibu.
Excuse me.
Haleluya.
Yeah, man.
Okay, tunaanza maswali sasa. Tuko kama na dakika 3 tu za maswali ili tufunge ibada letu.
We have only
Dang.
Mnasikia?
3 minutes for question.
Mkae kimya sasa, tuanze kuuliza maswali.
I'm back.
Be careful.
Ibrahimu alikuwa nani?
Election.
Who was Abraham?
Usiseme majibu ndugu. Usiseme majibu.
Keep your answer. Keep your answer, okay?
Okay.
Chunga jibu yako.
Keep your answer.
Unasikia? Usiseme. Ibrahimu alikuwa ni nani?
Who was Abraham?
Ndugu pale.
Uteuzi.
Uteuzi, unasikia? Tumpigie makofi. Ibrahimu yeye alikuwa ni uteuzi. Ukipenda kusema Kiingereza unasema, unasikia?
Abraham was election.
Uteuzi. Okay, tunashuka chini twende kuona Isaka naye alikuwa ni nani?
What was Isaac?
Dada pale.
What was Isaac?
Ah.
Isaka yeye alikuwa ni nani?
What was Isaac?
Ukishinda sema umeshinda, nichague mwingine.
Me.
Nachagua dada hapa, sema dada.
Dada hapa dada.
Ni wewe.
Sema sasa.
Ah.
Unapandisha kidogo.
Sema.
Unashindwa?
Phone a friend.
Okay, subiri. Ndugu mwenyewe iko na rekodi kule nyuma. Isaka alikuwa ni nani? Sema.
Justification.
Aha.
Justification.
Kuhesabiwa haki.
Kuhesabiwa haki.
Amepata.
Yeah.
Isaka alikuwa kuhesabiwa haki. Israeli alikuwa nini?
Who was Israel?
Me, please.
What was Israel?
Ah, ndugu hapa kwa kitaji. Tutaje kwa ndugu zetu nao hapa.
What was Israel?
Neema.
Aha.
Neema.
Isaka yeye alikuwa ni neema.
That was the easiest one
Ndio hivyo.
Israeli alikuwa neema.
ever. That was literally the easiest one.
Israeli alikuwa ni neema.
Yes,
Israeli alikuwa neema, eh?
Yusufu alikuwa nani?
What was Joseph?
Dada Yusufu.
I wonder who turned off the music.
Ah, ndugu amesahau, dada amesahau. Okay, ndugu Serafe.
Sogea tu.
Yusufu alikuwa ni nani ndugu Serafe?
What was Joseph?
Ndugu Serafe tunajiuliza Yusufu alikuwa ni nani?
What was Joseph?
Tuko
What was Joseph?
That's not cheating.
tunaimba habari za Yusufu. Yusufu alikuwa ni nani?
What was Joseph?
It's not cheating.
Ndugu Serafe.
What was Joseph?
Yusufu alikuwa ni nani?
What was Joseph?
Ando.
Perfection.
Okay, ndugu Mikael.
Grace.
What?
Freedom.
No.
Yeah, you got it right.
I don't know either.
Perfection. You got it right. Paradox, you got it right.
Yusufu alikuwa nani?
But he was not sure. But you're not sure for your answer.
Tuambie, Yusufu alikuwa nani?
Oh,
Anasema Yusufu alikuwa ni ukamilifu.
ukamilifu.
Sio hivyo?
Yeah.
Ndio.
Okay.
I know
Kuna baki swali mbili. Ruben alikuwa ni nani?
What was Reuben?
Atajibu Ruben alikuwa ni nani?
Mkae chini, mkae chini.
Anasema Ruben yeye alikuwa mtoto wa kwanza, mnasikia? Kifungua mimba.
Mimba.
Haleluya. Na okay, na Benjamin naye alikuwa ni nani?
Ndio.
Benjamin. Tuko tunatafuta wale walikuwa hawajajua.
What was Benjamin?
Unajua basi unapata zawadi. Okay, ndugu atajibu. Benjamin alikuwa ni nani? Benjamin alikuwa ni nani? Usiseme. Benjamin alikuwa nani? Anasema Benjamin alikuwa ni neema. Amepata, amekosa.
Amekosa.
Okay, dada hapa. Benjamin alikuwa ni nani?
Benjamin.
Benjamin alikuwa ni mtoto ya mwisho. Unasikia?
Eh.
Mtoto wa mwisho. Kitinda mimba.
Mtoto wa mwisho.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi, mmepata vizuri. Okay. Ndugu David atatumia kale kawimbo ketu kale ili tuombe tumalize ibada.
My bum bum.
Ndio.
Ile ambayo tulikuwa tunajifunza funza, ndugu, umeshasahau?
Can I join?
Umeshasahau?
No. I don't know.
Okay.
Yes. I need to
Bwana Yesu asifiwe. Mnafurahi? You happy?
Yeah.
Yes.
Okay. Watoto mna nini? Ah, hamna furaha nyinyi. Eh?
Wadada umekosa sana. Wewe wadada.
Yo, where's the shaky thingy? Who took it?
Are you happy?
Nyie wote Dada utapata zawadi, umeshajibia, unasikia, usiogope.
Furahi, mfurahi.
Nasikia, ndugu naye utapata zawadi, msiogope, unasikia? Wale wenyewe walikosa hawatapata.
Furahi.
Ndugu, karibu kwa
Watoto mna nini? Watoto mna nini? Tuna Mungu. Tutatumikia Yesu na milele. Tutatumikia Yesu na milele. Watoto mna nini? Hamna nguvu, hamwitiki hata.
Hamuziki watoto, mko na nguvu.
Look so sad. Why?
Eh?
Huh?
Okay.
Watoto mna nini? Watoto mna nini? Tutatumikia Yesu na milele. Tutatumikia Yesu na milele. Watoto mna nini? Watoto mna nini? Tutatumikia Yesu na milele. Tutatumikia Yesu na milele. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Yes. Juu, juu, juu sana. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Okay, sawa. Sasa tutasimama kwanza tuombe, baadaye tutakaa chini, kuko tangazo eh? Unasikia? Tuombe sie wote, Baba yetu uliye juu mbinguni. Si ndio hivyo eh? Okay, tufunge macho tuombe sasa.
Baba.
1, 2, 3.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi navyo wanavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni,
Bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen. Sawa, tutakaa chini sasa tusikilize tangazo eh?
Okay, tukae chini sasa. Tukae chini tusikilizane vizuri.
Rene?
Banani wanafanyaga hivi mkanisa?
Huh?
Kukata vitabu, banani wanafanyaga hivi?
Nami.
Not me. Andrew. It was you too.
Eh? Banani wanafanyaga hivi? Andrew ndio anafanyaga hivi.
Andrew.
Stop.
Sasa nani anakuaga anafanya hivi navyo? Anakata kitabu ndio anatengeneza bodi.
Hey, you made a vote.
Hey, stop.
Okay, tusikie kwanza. Banani wanafanya, wenyewe wanafanyaga tu wapandishe mikono sio.
Mseme kweli badada, mbele za Mungu.
He gave it to me. He gave it to me.
Mseme kweli, msidanganye, mseme kweli.
Okay.
I can't make a boat.
Sasa okay, musikie.
I don't know how to make a boat.
Stop recording.
Tunabambia kuanzia leo from.
They told me to.